Yetu ni kwamba wenzetu wameshindwa kwa namna ya ajabu kabisa kuonyesha hali ya upelelezi iko wapi, na mahakama mpaka saa hizi hapa haijui hiyo hali ikoje. Je, ni hatua za mwanzo? Ni hatua za kati? Ni hatua za mwisho? Hakuna barua kwenda kwa DPP, hakuna barua kutoka kwa DPP, hakuna barua ya DPP kusema kwa pengine naagiza uchunguzi zaidi. Hamna. Hii ni maneno ya Mheshimiwa wakili msomi sana Katuga. Sasa sisi tunasema kwa kuwa maneno ya Mheshimiwa msomi sana Katuga yamesemwa yakiwa hayajatiliwa nguvu na vielelezo vinavyofaa, yachukuliwe kama ni maelezo ya jumla jumla yasiyokuwa na mizizi ya kusimamia, na ni msingi wa nani? Msingi wa kusimamia. Nadhani hiyo ndio hoja yangu mimi. Na nisije ikachoka kuchosha mahakama, naomba wenzangu waendelee. Asante sana mheshimiwa.
Mr. Kibatala.
Mheshimiwa, we try to be brief and concise on the joinder. Hatubishani Mheshimiwa Hakimu, tunadhani kwamba zoezi ambalo linafanyika ni committal, lakini neno lingine rasmi ambao hata ni registration phrase ni inquiry, na hata ukienda kwenye holding charge, hati ya mashtaka, maneno yaliyotumika, hii kesi imepewa tabia ya preliminary inquiry case number so so 2025. Inatualika tufanye nini wakati wa kufikiria? Inatualika tujiulize, hivi nini kazi au wajibu wa mahakama inapo quote unquote inquire? This is an inquiry. When a court is inquiring, it is not rubber stamping. It is posing difficult and sometimes uncomfortable questions. Kwa upande uliomleta mshtakiwa mahakamani, na hii duty ni kwa makusudi kabisa imewekwa kwa prosecution, kwa sababu mshtakiwa hasemi chochote, na ndio jambo la kwanza analoambiwa anaposomewa mashtaka kwenye committal court. Kwa ambaye anakuwa inquired ni aliyemparade mshtakiwa na kumnyima dhamana mahakamani. What is the status of the investigation? And other bits of a similar nature. Sasa jukumu hilo ndilo ambalo tumealika mahakama ilisimamie, kwa sababu tayari kuna orders ambazo zina subsist. Mahakama make order for causal purposes, sababu zilikuwa ni substantive. Mahakama ndio ina hold welfare ya mshtakiwa, na ndio maana ikawapa task, njooni mniambie tangibly, not generally, minutely, what is the status of the investigation. Na keyword hapa ni investigation. Msomi mwenzangu, rafiki yangu, chuometi wangu Katuga amekupeleka kwenye kifungu cha 130, sorry, 131 capital R. Lakini swali la kujiuliza, kwa nini bunge liliona ni muhimu kutunga kifungu hichi mahususi mwaka 2022 kwa mabadiliko mahususi ya sheria? What was the mischief? That mischief was investigatorial, not filing mischief, investigatorial mischief ndio iliyopelekea mabadiliko au amendment specific to cure a specific ill. We are inviting the court iipe uhai kifungu hichi na madhumuni ya bunge. There's no carte blanche. The court is inquiring. Because wenzetu they would want you to believe kwamba wao ndo alpha and omegas kwenye upande wa kuamua sasa lini wanatoa taarifa iliyojitosheleza, na kwamba we kazi yako ni wa adjourn for 10 days. I mean, we refuse that. We say Not be business as usual. Kifungu cha 131 kinasema tafsiri yake ya jumla, mashauri yasifunguliwe kabla upelelezi hajakamilika isipokuwa yale makosa makubwa, na kuna lojiki yake. Hakijasema sasa upelelezi uende katika snail's pace at the pleasure of the DPP's office and such other law officers.
Mia
Hakijasema hivyo. Hata 90 days ceiling iliyowekwa, reference to 90 days katika paragraph ya 7 ya mwongozo imeweka ceiling, lakini haijamaanisha kwamba sasa kitu ambacho kinaweza kupelelezwa within one week you sit through the entirety of the 90 days. Hiyo haijakuwa, yani common sense and logic haikubali mambo kama hayo. Kwa nini DPP aliona ni muhimu kuandaa waraka na
Bima Pub, urahisi wa maisha.
nayo? This is for public consumption. This reflects the prosecutorial policy of the office of the DPP. This is a policy statement for general application, including by the court. Ndio maana imekuwa made in public. But this is not an internal memo. Na ndio maana mwisho katika paragraph ya 8 wanaotajwa pia wakuu wote wa vyombo vya uchunguzi. Yaani DPP anafahamu, ametambua kupitia waraka huu kwamba pia yeye anasimamia upelelezi, ndio maana amewasaiti mpaka na wakuu wa vyombo vyote vya uchunguzi, na akasema wanapaswa, sio wanaombwa, wanapaswa kutekeleza na kusimamia maelekezo ya mwongozo huu kukamilisha upelelezi kwa wakati. What is holding the committal of Mr. Antipas Tundu Lissu Mughwai? They should tell us. They have not discharged that duty. Lakini wamekiri efficacy ya kesi mlioitaja. A court is duty bound to make sure that its own orders are implemented, na ndio uhai wa mahakama, yani kusimamia oda zake ndio uhai wa mahakama, na ndicho tunachoomba mahakama ifanye. Kama nilivyosema mwanzo, ili jumba bovu lisiangukie mahakama, kwamba inatumika kumpersecute mteja wetu. Na tulisema hoja haijajibiwa, kilichowafanya wamkamate mteja wetu na
Bima Pub, urahisi wa maisha. Bima Pub, urahisi wa maisha.
mheshimiwa, zitolewe resultant orders. Nilisema, sio kama wenzangu walinisikia, kwamba basi kama kuna mtu amefanya contempt ni wenzetu, wao wamefanya contempt, wamepewa order hawajaitekeleza, very laid back, wana rely on ambiguity. We invite that we see the power of the court today. Justice must not only be done, but seen to be done. This is a public interest case. I mean, you cannot escape that obvious fact. We reiterate our objection. Naomba nimkaribishe mwenzangu.